Kama kawaida tuko katika kitaa cha Makumbusho na sisi lengo moja tu, kukufikia sehemu ulipo, uwe na tukio lolote, sisi tunafika sehemu ulipo. Basi twende kitaani tukajue nini ambacho tumekuandalia siku hii ya leo. Nimekutana na mwana hapa, ni mlemavu. Bwana, mambo vipi?
Poa, shwari.
Shwari, mzima?
Mimi mzima, namshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Elias.
Elias nani?
Elias Bartolomeo.
Ni mkazi wa wapi?
Ni mkazi wa Stopover.
Una umri wa miaka mingapi?
Na umri kama miaka 28.
28. Tunaona wewe ni kijana na una ulemavu. Au ulemavu ni umezaliwa nao au ni kuna tatizo ambalo lilitokea likapelekea ulemavu huu?
Kuna tatizo sijazaliwa nao, nimeupatia ukubwani.
Ili shida ilikuwa ni nini hasa mpaka ukapata ulemavu huu?
Shida niliugua tu. Miguu ilivimba, basi ilipovimba ndio ikawa imeshindikana kwenda hospitalini, wakadai nilikula sumu. Sababu dai nimekula sumu. Sasa kwa amesema ile sumu waishushe ili ifanyeje, itafute pa kutokea. Basi ndipo ilienda ikashukia huku chini kwenye joint ya chini, na kama unavyojua huku joint ya chini kuna mafuta mengi, ndio ikasababisha athari ya kupoteza miguu yangu.
Kipindi umeanza kuugua ulikuwa una umri wa miaka mingapi na dalili zilikuwaje mpaka ukahisi kwamba unaumwa na mpaka ikapelekea tatizo hili?
Dalili nilikuwa nafanya shughuli zangu na nilikuwa na mke na mtoto. Nilipokuwa natoka kazini kwangu ndo ndipo nilipoanguka ghafla tu, miguu ikawa haina nguvu. Basi toka hapo nikawa ni mtu wa kunyanyuliwa na kubebwa tu. Baadaye ndo ikaanza kuvimba mpaka suruali nilikuwa nimevaa alitumia kulichana.
Ilikuwa imevimba.
Yaani nilikuwa imevimba sana mpaka suruali wakatumia kulichana nilikuwa nimevaa.
Baada ya kwenda hospitalini walisema tatizo ni nini?
Tatizo walidai kwamba nilikula sumu, ndo anavyodai.
Kwa hiyo hawakufanikiwa kuitoa sumu na uweze kurejea katika hali yako ya kawaida.
Sumu ndo walifanikiwa kuishusha ili itafute pa kupasukia, ndo ikaja ikapasukia huku chini ya nini ya joint. Na kama unavyojua huku chini ya joint kuna mafuta mengi sana. Kwa hiyo ikapelekea mpaka ile mishipa fulani ikaanza kuoza, mingine ikajikata, ndo hivyo.
Ndio ikapelekea kukatwa miguu yote.
Ndio.
Pole sana.
Nishapoa, namshukuru Mungu hata kwa uzima alioniachia nilionao.
Kipindi tatizo hili linatokea na kupelekewa wewe kukatwa miguu, ulikuwa una umri wa miaka mingapi?
Nahisi kama nilikuwa kama na umri kama miaka 24 hivi.
24. Kwa hiyo kutoka miaka 24 mpaka leo 28 ni miaka 4 imepita.
Nne. Kwa hata ile tatizo lilipelekea mpaka mke akanikimbia.
Baada ya kupata tatizo hilo, familia sasa ulikuwa unahitaji ilikuwa inakupa support yoyote baada ya kupata tatizo kama ile? Familia kama kwa familia, kuacha mke wako.
Kikubwa mimi familia yangu naishukuru sana, ilipigana sana kuhangaika ili nipate kupona, lakini ndio hivyo mipango ya Mungu, kwa nimekosa miguu yangu.
Kabla ya kupata tatizo ulikuwa unajihusisha na shughuli gani, kazi gani?
Nilikuwa wakala na pia mke wangu alikuwa na kazi yake nimemfungulia ya duka. Kwa ndio hivyo, katika maisha kuna kupanda na kushuka. Kwa usione mtu uko juu basi ukajua basi Mungu amekuweka hapo hapo, utashuka tu utarudi chini.
Lakini wakala mimi naona kama ni kazi ambayo unaweza ukaiendeleza. Ilikuwaje mpaka ukaistopisha? Sababu kama umepata tatizo la miguu, unaweza ukakaa wakala, ukakaa tu, sababu sio shughuli za kutembea. Ilikuwaje mpaka ukaacha shughuli zako za uwakala?
Sababu inakuja iliyopelekea mpaka mimi kuwa hapa ni mke wangu.
Mke wako alifanya?
Aliondoka na kila kitu yani. Hakuniachia kitu chochote kile.
Mke wako anaitwa nani?
Mke wangu anaitwa Rosalia.
Rosalia. Rosalia mkazi wa wapi?
Yeye alikuwa ni mkazi wa Tabora.
Kwa hiyo amerudi Tabora au yuko wapi?
Sijui na sina habari naye na sitaki hata kuwa na habari naye.
Kwa hiyo tangu uumwe hujawahi kuwasiliana naye?
Sina hata namba yake na mimi sitaki hata na namba yangu.
Mtoto inakuwaje? Sababu umesema ulibahatika kupata naye mtoto. Mtoto Yupo wapi?
Yupo.
Yupo kwake, yupo kwako?
Hawezi kuondoka na mtoto wangu.
Mtoto nani anayemhudumia?
Mtoto anaishi kwa bibi yake.
Bibi yake. Kwa hiyo familia yako ndio inakuhudumia wewe moja kwa moja?
Yes.
Bali na hivi hapa umekaa kwenye kuomba msaada, ni kitu gani hasa? Kwa hiyo huna shughuli zozote ambazo unazifanya?
Hapana, sio shughuli yoyote ile.
Kwa hiyo unaiambia nini watazamaji wa MCL Digital?
Mimi ninachowaambia kikubwa, mtu ukimwona naomba msaada, huwezi jua aliyomkuta ni mangapi. Au huenda na yeye hakutamani kuwa katika hii hali.
Huenda naweza nyuma alikuwa na maisha mazuri tu. Sio kila mtu anapenda kufanya hii kazi, ila pale inapotokea na imebidi lazima utafanya tu. Kwa wasituchoke, waendelee kutusaidia tu.
Unajua, unaweza ukawa unaomba msaada hivi ukiwa na lengo la kufanya kitu fulani. Wewe unaomba msaada ukiwa unawaza kufanya nini, yani kikusaidia katika maisha yako.
Ya kila kitu lazima kiwe kina malengo yake. Malengo yangu mimi napenda nione mwanangu asome, umeona.
Hauna mpango wa kufungua labda biashara ambayo ndio itakuwezesha? Unajua unaweza kuwa unaombaomba kila siku hivi, lakini mwisho wa siku huwezi kupata nani? Huwezi kupata unachokihitaji. Kwa hiyo labda unaweza ukawa unaomba hivi ukiwa na lengo la labda kufungua biashara hivi.
Yes, hayo yote ni malengo. Sababu sio kwamba mtu utafanya hii kazi siku zote.
Ndio nakuuliza una malengo gani
Na malengo nirudi kwenye kazi yangu ile ile.
ya uwakala, ambapo mwanzoni ilikuwa ni shilingi ngapi ulianza nayo?
Nilikuwa tu na mtaji wa kutosha tu kama milioni 10 ndo nilianza nayo.
Lakini kwa kuanza kwa bei ya chini unaweza kuanza kwa shilingi ngapi?
Hata nikipata milioni 2 sio mbaya, nitaanza kwa sababu ya mtaani inakuwa sio mbaya.
Kwa hiyo unaweza ukataja namba yako sasa, kama mtu ana uwezo wa kukusaidia akakusaidia kwa kidogo ambacho anacho.
Namba yangu inapatikana kwa 07 44 725 753.
Taja tena.
07 44 725 753.
Jina linakuja jina gani?
Jina itakuja ile ile Elias.
Wewe kama Mtanzania, mtazamaji wa MCL Digital, unaweza kumsaidia kwa chochote kijana huyu ili aweze kufikia malengo yake. Tukio letu la leo ni tumekutana na kijana, ni kijana mjasiriamali mwenye malengo mengi, na yeye anajihusisha na utengenezaji wa kit plate. Sasa niko naye hapa, tutapiga naye story aweze kutuelezea ni nini hasa, ni idea gani ilimjia kichwani mpaka akaamua kutengeneza kitu kama hichi.
Kit plate ambayo nimetunga kwa jina hilo maana nilipata idea kwenye kile kicutting board cha Kichina cha kukatia vitu jikoni. Sasa cha kwangu nimekimodify kwamba ni kina matumizi mengi kuliko kile cha Kichina. Kwamba hichi unaweza kutumia katika kukatia jikoni vitu, na saa nyingine unaweza kutumia katika kuwatengea watu, maana ni asili ya Kitanzania. Sasa kama ni asili na culture ya Tanzania tunatumia mbao.
Hapo hapo kukatia jikoni. Jikoni kuna vitu vingi. Ni vitu gani ambavyo vinakatiwa katiwa kwenye hicho kidude?
Kuna nyama unaweza kukatia, mboga mboga ile kutohatarisha mikono unaweka hapa na kukatia. Kuna vitunguu nini, yani vitu vyote ambavyo viungio vyote ambavyo vinaweza kuhatarisha mikono unaweza kutumia hapa.
Ni idea gani ilikujia kichwani mpaka ukafikiria kutengeneza vitu kama hivi?
Idea niloipata ni kwa ajili chuo nilikuwa nimepangiwa mwaka huu, lakini hela iliyopatikana ni ndogo. Kwa hiyo nikasema kwamba sasa hivi nifanye kitu gani? Nikapata idea kwamba ile hela ya chuo ambayo nilikuwa nimeipata nijiwekeze kununua mashine nianzishe kiwanda. Kwa hiyo nikaanzisha kiwanda cha kutengeneza kit plates Tanzania.
Vipi sasa baada ya kutengeneza hivi vitu, una mpango gani katika kulitafuta soko?
Kwenye kutafuta soko nimepitia sehemu mbalimbali ambao nimekutana na waheshimiwa mbalimbali, ila nilienda SIDO nikakutana na profesa wa pale, kwamba yeye alivyoniambia kwamba kidude ni kizuri na kimependeza, yani ni kipya kabisa kwa Tanzania. Kwa hiyo sasa yeye akaniambia kwamba amenitafutia soko la nje. Lakini siwezi nikaanzia soko la nje kama soko la ndani yenyewe watu hawakijui hichi kitu. Kwa hiyo vizuri zaidi wananchi wa Tanzania nao wakijua hichi kitu kwamba matumizi yake ni haya haya na haya.
Sasa hapa ubunifu wako wewe uko wapi hapa?
Ubunifu wangu hapa unaonekana hapa ni matumizi yalivyokuwa mengi na ina stendi yake, maana vile vya Kichina havina stendi. Mimi cha kwangu kina stendi ambacho ni kama urembo sasa kwenye jiko, kwamba ukikiweka hivi ni urembo mmoja wapo, inapendezesha jiko yani kwa namna nyingine.
Kwa hiyo ubunifu wako hapo ni stendi.
Yani kama unavyoona, kama
Hebu fungue vyote, mpenzi mtazamaji aweze kuvutiwa na yeye.
inavyoonekana, yani vinalingana kila kitu, lakini vipo katika aina nyingi, aina mbalimbali.
Kama kawaida, dada na kitaa kwa hewa, swali la kizushi: magharibi, kaskazini, kusini na mashariki. Dar es Salaam iko upande wa mashariki. Je, watu wanafahamu hili? Niko katika kituo cha makumbusho kuweza kufahamu watu kama wanafahamu kwamba Dar es Salaam iko katika upande wa mashariki.
Itakuwa ipo magharibi.
Magharibi. Unaitwa nani umesema?
Naitwa Saidi.
Kusini, kaskazini, mashariki, magharibi. Dar es Salaam iko upande gani kati ya hizo pande nilizozitaja?
Nimesahau.
Magharibi.
Magharibi.
Ndio.
Kwa kweli sina experience ya kulijibu hilo swali lako.
Hauna experience wala ufahamu kabisa?
Sifahamu.
Sifahamu.
Ufahamu.
Mashariki.
Mashariki.
Kusini, mashariki na kaskazini.
Dar es Salaam inapatikana upande upi?
Mashariki.
Kaskazini.
Kaskazini kwa msisitizo, au sio?
Ya.
Kaskazini, mashariki, magharibi, kusini. Dar es Salaam inapatikana upande upi?
Sijui.
Mashariki.
Mashariki. Recho, kuna kaskazini pale, kuna magharibi, kuna kusini na kuna mashariki. Hapa tuko Dar es Salaam. Tuko upande upi kati ya hizi nilizozitaja?
Mimi ndio sielewi.
Hauelewi? Hata hujawahi kusikia?
Mimi kaskazini.
Tupo kaskazini. Poa. Kaskazini,
magharibi, mashariki na kusini.
Dar es Salaam inapatikana upande upi kati ya hizo nilizozitaja hizo?
Magharibi.
Mnaenda wapi?
Nyumbani.
Wewe?
Nyumbani.
Unaitwa nani?
Naitwa Agnes.
Agnes. Na wewe mrembo?
Juliana.
Juliana. Tunaweza tukasimama kidogo. Kaskazini, mashariki, magharibi, kusini. Dar es Salaam iko upande upi kati ya hizi nilizozitaja?
Mashariki.
Wewe?
Mashariki.
Sisi Dar es Salaam tupo
mashariki.
Wewe?
Mashariki.
Wewe?
Kitu kama hiko mashariki.
Wewe unasema kitu kama kwamba una uhakika au?
Sina uhakika.
Subscribe MCL Digital.